Kibali cha kufika katika ibada hii.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Safari ya 2026 imeshaanza na tunazidi kuendelea, tunatembea na ule upako wa Alfa ndani ya mwezi wa kwanza, na ikiwa leo ni tarehe 6 ndani ya mwezi wa kwanza.
Oh yes. Amen. Amina. Asante Bwana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen. Amina.
Ni kwamba maadui zako wanaokuwazia mabaya kila kunapoitwa leo, lakini Yesu anakuwazia mema kila kunapoitwa leo, na ndio maana uko mzima mpaka dakika hii, na Yesu anazidi kukupa hatua.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kwa nini usimpigie makofi na vile vigelegele ambavyo ni vikubwa?
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na leo ikiwa ni ibada maalum kabisa, ibada ya jina lako kuondolewa kwenye kitabu cha watu wa kukosa na kuingizwa kwenye kitabu cha watu ambao wanatakiwa kupata.
Sawa. Amen. Yes. Amen. Amina.
Tafsiri nyingine ni kwamba leo ni ibada ya kuondolewa kwenye fungu la kukosa na kupelekwa kwenye fungu la kupata.
Yes. Oho! Tupo tayari.
2026 hautakuwa mtu wa kukosa, utakuwa ni mtu wa kupata.
Yes. Aya. Amen.
Ungekuwa ni wewe ungeruka juu kaseme napokea na Yesu anisaidie.
Napokea. Na Yesu anisaidie.
Sasa bila kupoteza muda, tutakuwa na somo fupi ambalo linasema kitabu cha Agano la Majira Mapya.
Sawa. Amen. Amen.
Andika tu kitabu cha Agano la Majira Mapya.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Agano la Majira Mapya.
Amen.
Na bila kusahau kule tulikotokea, baba yetu siku ya Jumapili alikuwa anamuongelea mjumbe wa Agano la Majira Mapya.
Sawa. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Na alitupeleka mbali zaidi, tukaona kwamba mjumbe huyu ndiye mfadhili wa maisha yako na ndiye mdhamini wa maisha yako.
Yes. Amina.
Na kwa sababu tayari amekuingiza ndani ya mwaka mpya, analo agano na wewe.
Sawa. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
2026 haujaingia kwa bahati mbaya, wala hujaingia kwa mpango wa mtu mwingine yeyote.
Ndio. Oho.
Ni Yesu mwenyewe amekuleta 20 na 26 na uko mpango kamili aliokuandalia.
Hapana. Amen. Yes. Amina.
Sasa mjumbe huyu wa Agano Jipya alipokupa nafasi ya kuingia ndani ya mwaka 2026, lazima kuandike kwenye kitabu cha kiagano.
Sawa. Amen. Kabisa kabisa.
Anasema kwamba mimi ni Mungu ninayelithibitisha agano langu.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Analithibitisha agano ni kwamba lazima akuandike, ndipo atalithibitisha lile agano.
Amen.
Sasa tunaposema kitabu cha agano, watu wengi sana, kwa sababu kuna agano la nuru na kuna agano la giza.
Sawa. Amen. Kabisa kabisa.
Agano la nuru linasimamiwa na Yesu mwenyewe, yeye kama mjumbe wa agano jipya la majira mapya.
Sawa. Amen. Amina. Oh yes.
Lakini agano la giza linasimamiwa na shetani mwenyewe.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Nataka unishike sana hapa.
Yes.
Kuna kila mjumbe wa agano, kwamba kuna mjumbe wa agano la kuzimu ambaye anawakilisha giza, kuna mjumbe wa agano la nuru.
Sawa. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Sasa kila utawala una kitabu chake na lazima wakuweke pale.
Yes. Kabisa kabisa. Amen.
Kwa kama ni kwamba umeshikiliwa na ufalme wa giza, umeshikiliwa na utawala wa giza, ujue kabisa kuna kitabu ambacho kimebeba maagano ya upande wa giza, ndio wamekuandika kule.
Sawa. Oh yes. Ndio. Kipo. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Na bila kupoteza muda tutasoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 24 na mstari wa 7.
Amina sana. Yes.
Naomba tusome.
Kitabu cha Kutoka sura ya 24 na mstari wake wa 7, nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Kisha akakitoa kitabu cha Agano.
Hebu sema kitabu cha agano.
Kitabu cha Agano.
Rudi tena sema kitabu cha agano.
Kitabu cha Agano.
Kumbe kuna vitabu vya aina nyingi, lakini kumbe kuna kitabu cha agano.
Yes. Amen.
Kitabu hiki cha agano kimebeba nini?
Yes.
Kimebeba makubaliano.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kuna watu ambao wanataka uwe maskini, lazima kwamba wanakaa wanafanya makubaliano.
Hey. Ndio. Yes.
Kama tunavyojua tafsiri ya agano manake ni kwamba ni makubaliano yanayohusisha pande mbili.
Amen.
Makubaliano ambayo yako chini ya viapo.
Ndio.
Ndio maana nasema kuna kitabu ambacho ni kitabu cha agano.
Amina.
Ambacho kimebeba makubaliano.
Sawa.
Kimebeba mapatano.
Amen.
Kimebeba makubaliano ya watesi wako.
Amina.
Wanapotaka ya kwamba ufe maskini.
Ndio.
Wanaandika jina lako kwenye kitabu cha agano. Wanafanya kwanza makubaliano.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu mtu huwezi kuwa na adui mmoja.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Ni kweli kuna mmoja ambaye yeye ndiye anaanzisha vita. Lakini lazima anakuwa na watu wengine.
Kabisa kabisa.
Wanafanya mapatano.
Oh yes.
Wanafanya makubaliano.
Makubaliano.
Na ili kwamba wasisahau, ni lazima kwamba wanaandika kwenye kitabu.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Kwamba mtu huyu hatakiwi kufanikiwa. Mtu huyu hatakiwi kuwa na maendeleo.
Ndio.
Au ukoo huu.
Yes.
Kwa sababu kila ukoo una kitabu chake.
Amen. Amen.
Na ndio maana kuna watu wengine mwezi wa 12 walisafiri kwenda nyumbani.
Sawa. Oh yes.
Wanasema tunaenda kuhesabiwa. Maana ni kwamba tunakwenda kuingizwa kwenye kitabu cha ukoo.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Na kuna watu ambao unakuta anasema mimi nimeokoka na siendi kule.
Oh yes.
Lakini natuma mchango wangu.
Kabisa.
Ujue na wewe jina lako linaingizwa pale kwa sababu tayari umeshatoa ile sadaka.
Tayari.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Sasa kuna kitabu cha agano cha kiukoo.
Ndio.
Kitabu hiki ndio kimebeba majina ya wanaukoo wote.
Yes. Wote.
Kwa ili miungu ikufuatilie popote pale ulipo.
Ndio.
Wanaenda pale kuangalia. Fulani fulani.
Yes.
Hivi ndani ya mwaka huu tumepanga tufanye mambo mangapi mabaya kwenye familia au kwenye ukoo.
Sawa. Yes.
Wanapitia pale kwenye kitabu.
Pale pale.
Wanapokuta huko kinyume, ndio wanaanza kukufuatilia.
Ndio. Oh,
Wameweka ajenda zao. Hebu piga sauti, sema kila kitabu cha agano.
Kila kitabu cha agano.
Ongeza tena nguvu, sema kila kitabu cha agano.
Kila kitabu cha agano.
Agano la ukoo upande wa baba.
Agano la ukoo upande wa baba.
Na upande wa mama.
Na upande wa mama.
Kilichoshikilia jina langu.
Kilichoshikilia jina langu.
Ruka juu, sema kamata moto.
Kamata moto.
Anasema akakitwaa kitabu cha agano. Kumbe kuna kitabu ambacho kimeandikwa, kuna makubaliano.
Yes.
Na wametunza kabisa zile nyaraka.
Yes.
Kwamba mtu huyu hataki kufanikiwa.
Ndio.
Ukoo huo hutaki kufanikiwa.
Amen.
Wanaandika kile kitabu na wanaweka kumbukumbu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kimehifadhi kumbukumbu za na ukoo wote.
Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Hutakiwi kubarikiwa. Ukoo huu hautakiwi kuwa na ndoa.
Oh, hapo.
Wanaorodhesha na wanaweka, kuna makubaliano ambayo wanakuwa wamekubaliana.
Oh yes.
Ndio maana ni kitabu cha agano.
Amen.
Sasa ndipo wanapochukua majina ya ukoo. Utanielewa pale napoenda.
Sawa.
Labda tusome kitabu kile cha kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Mwana wa Daudi.
Hapo hapo. Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Kwamba kumbe kuna agano la nuru.
Sawa.
Ambalo analisimamia mjumbe wa agano ni Yesu Kristo peke yake.
Yes.
Naye ana kitabu chake kilichobeba ukoo wake.
Oho. Kumbe.
Lakini kuna mjumbe wa giza ambaye ni Shetani.
Ndio. Yes.
Unakutana na mizimu.
Ndio.
Na wenyewe wana kitabu chao. Wana kitabu cha ukoo.
Oh yes.
Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mfalme wa wafalme.
Amen.
Sasa nataka tu nisaidie kumuuliza jirani yako.
Sawa.
Mtikise tu kidogo, muulize, mwambie jirani, uko kwenye kitabu cha ukoo gani?
Jirani Upo kwenye kitabu cha ukoo gani?
Na kila ukoo na agano. Na kama tulivyofundisha siku ya Jumapili ya kwamba mjumbe wa agano jipya ni nani?
Sawa. Yes.
Mjumbe wa agano jipya ni nani tulifundishwa?
Yes.
Ni Yesu Kristo.
Amina.
Naye ana kitabu cha ukoo wake. Kwamba watu wote anaotakiwa kuwatendea mema wanatakiwa waingizwe kwenye kile kitabu.
Sawa. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen.
Yeye ndiye anasema fedha na dhahabu ni mali ya kwake utajiri na heshima huko kwake.
zote, Amen.
Tena utajiri udumuo na haki pia.
Yes.
Sasa kuna watu wengi sana bado wako kwenye vitabu vya ukoo.
Kabisa kabisa.
Uko kwenye kitabu cha ukoo wa Masawe au ukoo wa Yesu Kristo?
Oh yes.
Yesu Kristo, eh? Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen.
Muulize jirani, uko kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, si ndio? Akikwambia ndio au niache, ngoja nisiendelee. Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen.
Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Sasa muulize jirani, ambie jirani, kama uko kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, muulize akaunti yako ina shilingi ngapi?
Jirani, Akaunti yako ina shilingi ngapi?
Anasemaje? Anasemaje? Hamna chochote. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akawa yuko kwenye ukoo wa matajiri alafu akabaki maskini?
Haiwezekani.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes.
Leo Yesu akutoe kwenye kitabu cha umaskini, uingia kwenye kitabu cha utajiri.
Leo Amen.
Leo jina lako kama liliandikwa kwenye kitabu cha ukoo, ukoo wa tambikaji, ukoo wa maskini, unasomeka tu ni maskini, kile unapenda ni maskini.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Jina lako leo linatolewa kule, uingizwe kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, ili utajiri na heshima vikufuate katika maisha yako.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amina.
Ukiingizwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mafanikio itakuwa ni sehemu ya maisha yako.
Amen. Kabisa kabisa.
Baraka itakuwa ni sehemu ya maisha yako.
Yes. Amen.
Sasa kuna kitabu kinaitwa kitabu cha agano.
Sawa.
Kimebeba agano la maskini na mmeandikwa pale.
Ndio. Kabisa kabisa.
Utanielewa labda nikikusomea kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 kuanzia pale mstari wa kwanza, unaweza ukanielewa vizuri. Soma.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma.
Ndio. Ehe. Kuna kitabu kimeandikwa ndani na nyuma. Ehe.
Kimetiwa muhuri 7.
Hebu sema muhuri 7.
Muhuri 7.
Tulifundishwa hapa na baba yetu siku ya, ilikuwa ni ibada ya kwanza ndani ya mwezi wa kwanza.
Amen.
Somo ilikuwa nasema kufungua njia 7.
Amina.
Sijui kama kuna mtu ana kumbukumbu nzuri.
Oh yes.
Sasa tunaona kuna kitabu chenyewe kimeandikwa ndani na nyuma.
Sawa. Amen.
Alafu kimepigwa muhuri 7. Tafsiri yake ni nini?
Yes.
Manake ni kwamba kimefunga zile njia 7 za mtu.
Zote Amen.
zimefungwa. Kwamba mtu huyu atakiwe kufanikiwa.
Oh yes.
Iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye biashara.
Amen. Amen. Yes.
Wanakuandika pale alafu wanapiga muhuri 7.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwamba lisibadilike neno lolote katika tuliyoandika.
Ndio. Oh yes.
Na wanatunza na kumbukumbu kwamba haliwezi kubadilika neno lolote.
Amen.
Wamefunga njia ya biashara, wamefunga njia ya kilimo, wamefunga njia ya ajira.
Ndio. Yes.
Utakuwa ni mtu wa kuhangaika hangaika.
Ndio.
Kwamba kuna kitabu umeandikwa pale.
Yes.
Na ukisoma vizuri kwenye maandiko matakatifu, Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu yeyote aliyeweza kukitazama hicho kitabu wala kukifungua wala kufungua mihuri zake.
Amen. Yes. Amen. Amina. Yes.
Malaika anasema kwamba akataka kulia.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba kuna mmoja wa wazee 24 akatokea akasema usilie.
Sawa. Amen.
Yuko mmoja, mjumbe wa agano jipya, Yesu Kristo aliye simba wa kabila la Yuda.
Mmoja. Yupo. Yupo. Ndiyo.
Yeye ameshashinda tayari. Atakamata kile kitabu, atafungua mihuri 7 Mihuri zikifunguliwa na umeshafunguka tayari kuiendea hatima yako.
Kile. Zote. Ndiyo. Nenda.
Kwamba kile kitabu kimetoa muhuri 7 kufunga zile njia 7.
Amen.
Zile njia 7 zimefungwa.
Yes.
Na umeandikwa kwenye kile kitabu ya kwamba hauwezi ukafanikiwa.
Hawezi.
Utagusa kilimo hakiwezi kwenda.
Hakiwezi.
Utagusa biashara haiwezi kaenda.
Haiwezi.
Umesoma unatafuta ajira huwezi ukapata ajira.
Oh yes.
Ni mfugaji ukasema nifuge uweze ukapata kufuga.
Huwezi.
Una kipaji.
Yes.
Kipaji nacho kimefungwa sababu kile kitabu ambacho wamekuandika pale cha agano la umaskini, agano la ufukara, agano la madeni, kimetiwa na muhuri kwamba lisibadilike neno lolote.
Sawa. Sawa. Ndio.
Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema kila kitabu, kilichoandikwa taarifa mbaya katika maisha yangu, zinazohusu maisha yangu, Ruka juu, sema kiwake moto, na kuteketea,
Kila kitabu kilichoandikwa taarifa mbaya katika maisha yangu, zinazohusu maisha yangu, kiwake moto na kuteketea.
Kuna kitu kinaitwa kitabu cha ukoo.
Oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Wewe utaliona kwamba wanasema ni daftari la ukoo.
Oh yes.
Na unakuta wanakuwa na utaratibu fulani kwamba kama mnatakiwa michango, mnaambiwa kwamba tuma mchango, wataandika pale kwamba watoto wa fulani mtaandikishwa kwenye ile daftari la ukoo.
Sawa. Ndio. Oh yes.
Nani hapa ambaye jina lake halijawahi kuingia kwenye daftari la ukoo?
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Wewe utaliona ni daftari, lakini kile ni kitabu ambacho kinabeba taarifa zenu, kinabeba kumbukumbu zenu.
Kitabu Sawa. Oh yes.
Na wanapoandika yale majina yenu, manake ni kwamba mwe ni watu wa kushikiliwa, ili hata miungu inapopita kutaka kuleta mabaya, manake ni kwamba wanaenda wanapekua pale, wakipekua jina lako wanakufuatilia.
Sawa. Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Na kile kitabu wanaandika, wanasema kwamba wajukuu sehemu yao, watoto sehemu yao, mpaka vitukuu.
Ehe.
Kuna wengine wana vitabu vya aina mbalimbali, kwamba kuna kitabu tu cha watoto, kuna kitabu cha wajukuu, kuna kitabu cha vitukuu.
Kabisa kabisa. Oh yes. Hapo. Sawa. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Mnaandikwa pale, na hata kama ikatokea labda kuna msiba umetokea kwenye familia, wewe uko Dar es Salaam huko, lakini watapiga simu kule kijijini, tunataka mchango wako.
Yes. Sawa. Ndio.
Na kuna grant imewekwa kama ni 10,000 10,000, mtaambiwa tumeni 10,000 10,000 ili wakuingize kwenye kile kitabu.
Amen. Yes.
Kina siri kubwa, lakini ashukuriwe Yesu wa Ngomeni, ametupa baba anayeiona kesho kabla ya kesho.
Kabisa kabisa. Oh yes. Sante. Amena.
Wakatuita kwenye ibada ya leo kwamba kuna mafuta maalumu utakapomimina mafuta haya, jina lako kokote liliko, kile kitabu leo kitawaka moto, kitabu kitawaka moto, kitabu cha mizimu ya ukoo kilichochukua taarifa zako kitateketea.
Leo. Hapa. Leo. Kokote. Kitawaka. Kiwake. Waka moto. Waka moto. Leo.
Hauwezi ukanielewa mpaka utakapokuja na ushuhuda hapa.
Amen.
Ukimiminua tu mafuta ya leo, yanasafiri yanaelekea palipo na jina lako, lile daftari la ukoo ambacho ni kitabu cha ukoo kimeunganisha mwe maskini, kimeunganisha mwe watu wa magonjwa, mwe watu wa madeni, na jina lako limebadilishwa.
Yes. Oh. Msako, msako. Litasakwa. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Badala ya kuwa mtu uliyefanikiwa, umeitwa maskini, umeitwa mgonjwa, umeitwa fukara.
Ehe. Yes. Ndio. Oh.
Hicho kitabu kinawaka moto leo, kitateketea leo, na jina lako linabadilika.
Waka. Teketea. Amen.
Nasema utapokea jina jipya, na jina lako kuanzia leo litaingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, kitabu cha matajiri, kitabu cha wabarikiwa, kitabu cha watu walioinuliwa.
Pokea. Leo. Hallelujah. Amen. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana.
Jina lako linaingia leo, litahamishwa kwenye kitabu cha magonjwa.
Leo, leo. Ndiyo. Yes.
Watakutafuta kwenye magonjwa, hawatakuona tena.
Oho. Haupo.
Walikuweka kwenye umaskini, walikuandikia umaskini, walikuandikia fukara.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Leo watakutafuta, watakuona.
Aya.
Wakipekua pekua, walisema kwamba hatafanikiwa.
Aya. Yes.
Wakipekua pekua, hawatakuona, bali jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha matajiri.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Amina.
Yesu anasema, naijua dhiki yako, umaskini wako na ujua, lakini we ni tajiri.
Anasemaje? Ndio. Amen. Ndio.
Kwenye kitabu cha maskini utatolewa na utaandikwa kwenye kitabu cha matajiri.
Yes. Leo. Amina.
Sinione matajiri wakiruka juu wakisema Yesu nisaidie.
Yes. Yesu nisaidie.
Haleluya.
Amina.
Kuna jina la mtu mmoja hapa leo linakwenda kutolewa.
Leo. Amen.
Walikuandika kwenye kitabu cha ukoo, matatizo yale yale yaliyotesa kaka, yaliyotesa dada, na unayapitia yale yale, unapita pale pale yale yale unayapitia.
Sawa. Yale yale. Yale yale. Ndio. Yes. Pale pale. Yes.
Kama ni umaskini unapitia ule ule, kama ni fukara unapitia ule ule, kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu.
Ndio. Oho. Ndio. Yes.
Leo utatoka, nasema utatoka.
Njoo.
Jina lako litatoka, litatoka kwenye umaskini, litatoka kwenye ufukara.
Ndio. Toka chia. Toka chia.
Na kuna watu baada ya ibada ya leo, majina yao utapokea jina jipya, ukiandikwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, jina la biashara litabadilika.
Sawa. Pokea. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Umekuwa tu mtu wa biashara ya kawaida kawaida, leo jina lako linaenda kuingia kwenye mifumo ya biashara zile kubwa kubwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ay, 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 ay.
Nasema TRA itasoma, Ule mzigo mkubwa mkubwa ni wa nani?
Itasoma. Ndio.
Kumbe ni wakoko wewe.
Aya.
Umekuwa tu ni mtu ambaye kuna watu ni wafanyabiashara, lakini kwenye mfumo wa biashara hata majina yao hayapo.
Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hivi unauza genge, kuna jina lako pale?
Hapo Hakuna.
Kuna watu wengine mpaka kule wamejisajili kabisa kule TRA, lakini wamewekwa kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Sawa. Yes. Kabisa kabisa.
Jina limeshikiliwa, limewekwa kwenye kitabu cha wafanyabiashara wadogo wadogo.
Oh yes. Yes.
Leo Yesu analiondoa jina lako kwenye wafanyabiashara wadogo wadogo, liingize kwa wafanyabiashara wakubwa wakubwa.
Amen. Amen.
Ni mfanyakazi.
Yes.
Manake njia yako ni ya ajira.
Ndio.
Miongoni mwa zile njia saba, njia yako ni ya ajira.
Sawa.
Manake kupitia ajira ndipo palipo na mafanikio yako.
Sawa. Hapo hapo.
Lakini jina lako limewekwa kwenye kitabu cha watu ambao hawana ajira.
Kabisa kabisa.
Limewekwa kule, likapigwa na muhuri kwamba lisibadilike neno lolote katika haya.
Ni kweli. Oh yes. Amen.
Utajikuta unatafuta kazi upate kazi.
Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana Yohana anasema, hebu endelea pale wa Ufunuo sura ya 5, tuendelee.
Mstari wa pili.
Speed.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu.
Malaika mwenye nguvu kutoka ngomeni akasimama akahubiri kwa sauti kuu. Ehe.
Ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Sawa. Ehe.
Mstari wa tatu.
Ndio.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi
Kukawa kimya mbinguni na ardhini kukawa kimya, mpaka kwenye maji kimya.
aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Sawa. Wala kukitazama.
Amen.
Hivi hiki kitabu kimebeba maajabu gani?
Oh yes.
Yaani hakuna anayeweza kukifungua, hakuna anayeweza hata kukitazama.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kuna watu wanasumbuliwa na roho za kukataliwa.
Ndio.
Watu hawa majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha maagano ya ukoo, maagano ya giza.
Yes. Kabisa kabisa. Ni kweli.
Wanakuwa ni watu wa kukataliwa, hakuna anayekukubali.
Ndio. Hakuna.
Hata ukitenda wema kwa watu unaishia kukataliwa tu.
Ni kweli.
Kuna watu wanakuwa wanajitahidi kuwafadhili watu, unawatendea mema, lakini mrejesho wako wanaokurejeshea wewe ni mabaya tu.
Yes. Ni kweli. Sawa. Mabaya.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Unajitahidi unasomesha ndugu zako vizuri, unajitahidi unajinyima, wanasoma, wakija kupata kazi wanakusahau.
Ni kweli. Oh yes. Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Unajitahidi unawapa watu mkono wa shirika.
Sawa.
Kuna watu ambao kabisa unawapa mkono wa shirika eneo kwamba wainuke, wakiinuka wanakusahau.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Jina lako limewekwa kwenye kitabu cha maagano ya giza, ili kwamba uwe ni mtu kuna watu ambao walifanya makubaliano.
Ndio. Sawa.
2026 ni mwaka wa kubadilishiwa jina.
Ndio. Ho.
Uliitwa tasa, utaitwa mama watoto wengi.
Yes. Wewe.
Uliitwa maskini, utaitwa tajiri.
Ndio. Pokea.
Uliitwa mgonjwa, utaitwa aliyepona, utaitwa mzima.
Pokea. Amen.
Ulikataliwa na watu, watu walikukataa, wakakuona si chochote wala si lolote.
Sawa. Ndio. Yes.
Utakapopokea jina jipya ndani ya mwaka huu, utapokea na kibali, utapokea na kibali.
Yes. Pokea. Pokea.
Wale wale waliokukataa watakukubali tena kwa awamu nyingine.
Wale wale. Amen.
Jina lako. Swali ambalo unatakiwa ujiulize, jina lako liko kwenye kitabu cha ukoo upi?
Jiulize.
Soma Mwanzo sura ya 5 na mstari wa kwanza, kwa sababu kila ukoo ulikuwa na kitabu chake.
Yes.
Soma
Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Sasa unajaribu kuona kitabu.
Yes.
Tumeona kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hapa napo kuna kitabu cha vizazi vya Adamu, manake ukoo wa Adamu.
Yes. Amina.
Hivi ukoo wako hauna kitabu? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Hapo. Amina.
Mzee wangu ni mzee Mwanani, Mwanani vile?
Yes.
Eh? Mwakarunde. Mwakarunde hakuna kitabu kule? Kipo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Manake utasema kitabu cha ukoo wa Mwakarunde.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na kile ndio kinabeba taarifa wa kina Mwakarunde wote.
Kabisa kabisa. Wote.
Na wewe kwa sababu umezaliwa kwenye ile ukoo, wanakuandika pale.
Sawa. Ni kweli.
Haijalishi umeokoka, haijalishi ni mwana maombi, wanakuandika pale.
Yes. Pale pale.
Na ndio maana kuna watu ambao ni wana maombi.
Sawa.
Kuna muda kabisa unaona frequency za kiroho zimesimama sawa sawa Lakini kuna muda hata ukianza kuomba unaona kama unalazimisha, kwamba unaona maombi hayapenyi, maombi hayaendi.
Kabisa kabisa. Yes. Yes.
Kuna muda kabisa unaona maisha yanaenda vizuri, kuna mwelekeo, lakini kuna muda unajikuta mambo unayoyapitia ni magumu.
Ndio. Ni kweli. Yes. Ni kweli.
Manake ujue tayari kwenye kitabu cha ukoo wameshaenda wamesearch jina lako.
Yes. Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Wakasema mbona kwenye ukoo huu tunapitia mambo magumu?
Amen.
Mbona kila kitu kinagoma? Nani?
Yes.
Wakienda pale kwamba hivi ni jina la nani linalotuletea shida?
Hapo.
Wanakuta Frank.
Yes.
Wanasema Frank ndio mkorofi. Anapoyende amesimama. Tufanyeje?
Hapo.
Wanasema mwinuleni vita kule kazini.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Ili kwamba tumpunguzie spidi ya maombi.
Ndio.
Kwamba kuna vita inakuwa inainuka.
Ni kweli.
Ule wakati unapambana na vita, unakuwa ni mtu wa kuwaza kwamba biashara ziendi, kuna vitu vimekataa, kuna vitu vimegoma.
Yes. Ndio. Ni kweli.
Pale ndio wanapitisha mashambulizi makubwa.
Pale pale.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Lakini jina lako likitoka kule, nakwambia baada ya kupokea mafuta ya leo, watalitafuta jina lako halitaonekana.
Ndio. Oh. Wewe. Oh.
Ninasema hivi, baada ya kumiminiwa mafuta ya leo, watalitafuta jina lako kwenye kitabu cha ukoo halitaonekana.
Ndio. Leo. Yes. Oho.
Limeenda wapi?
Wapi?
Limepotelea potelea wapi?
Wapi?
Limeingizwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Oho. Yes.
Ukoo wa matajiri, ukoo wa watu wasiozuirika.
Ndio. Amina.
Wao ukileta mawe ukawafunga na vyuma, kuna malaika atashuka, atawapigania, vyuma vitayeyuka, pingu zitakatika na watapita katikati.
Aya. Ndio. Aya. Aje. Vyote. Ndio. Aya.
Baada ya mafuta ya leo, jina lako likiondolewa kwenye kitabu cha ukoo, utapita katikati ya watesi wako, watasema utaenda mbali.
Leo. Yes. Ndio. Nenda.
Kuna watu walikula na viapo, wakasema ya kwamba ni kweli utapata, lakini utafanikiwa sana, utaenda mbali.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na kuambia kwa mafuta ya leo, utaenda mbali sana.
Leo. Nenda.
Yale maono makubwa ulionayo, maono ya tai ulionayo, Yesu atayafanikisha leo.
Ndio. Yes. Leo, leo.
Nasema utaenda mbali.
Nenda.
Ungekuwa ni ungenyanyuka kwenye kiti, ukasema naenda mbali, Maono yangu, maono ya tai yataenda mbali.
Yes. Naenda mbali. Maono yangu. Maono ya tai. Yataenda mbali.
Sema ndani ya mwaka huu nitaenda mbali sana.
Ndani ya mwaka huu. Nitaenda mbali sana.
Yesu alitoe jina lako kwenye fungu la kukosa.
Yesu. Leo.
Yesu alitoe jina lako kwenye fungu la watu wa bahati mbaya.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes.
Nasema pokea bahati njema.
Pokea.
Pokea bahati njema.
Pokea.
Uwe ni mtu wa bahati njema.
Yes.
Kama ni eneo la biashara, pokea bahati njema.
Pokea. Pokea.
Watu wema waje kwenye maisha yako.
Ndio. Waje.
Ruka juu, sema napokea na Yesu anisaidie.
Napokea na Yesu anisaidie.
Kuna watu wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha bahati mbaya.
Oh yes.
Wanakuwa ni watu wa bahati mbaya tu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha watu wa bahati mbaya.
Hapo.
Yaani bahati mbaya itakuwa ni sehemu ya maisha yako.
Yes.
Kila kitu bahati mbaya.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kile unachokifanya bahati mbaya.
Ndio.
Biashara kidogo imekufa bahati mbaya.
Oh yes.
Umepata pesa kidogo tu unashangaa inapotea bahati mbaya. Yesu atoe jina lako kwenye kitabu cha watu wa bahati mbaya.
Leo.
Jina lako liandikwe kwenye kitabu cha watu wa bahati njema.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na ndio maana tunaona kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Sawa.
Tunaona kitabu cha ukoo wa Adamu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na ukikiangalia ule ukoo, kile kitabu kimeandikwa majina fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani.
Sawa. Amen. Oh yes.
Sasa kitabu kile cha ukoo ndio kimewaunganisha wana ukoo wote.
Sawa. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kama jina lako halijafutika kule, halijatolewa kule, kufanikiwa itakuwa ni vigumu.
Sawa. Oh yes. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa nini? Kuna watu ambao wanaokoka.
Sawa.
Wanaianza kabisa safari ya maombi.
Ndio.
Na kwa sababu jina la Yesu haliaibishwi, ni kweli kuokoka kwako, unakuta kuna matokeo mazuri unaanza kuyapata.
Ndio.
Lakini yanakuwa sio ya kudumu.
Sio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kuna mtu anajilaumu anasema toka nimeokoka, Yaani nikikazana maombi ndio vita inaongezeka.
Ndio.
Nikikazana kuomba ndio vita inaongezeka.
Oh yes. Hapo.
Kuna watu hata hizi siku 40 ambazo tulikuwa nazo, kuna mtu hajazimaliza.
Sawa. Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu pindi unapoanza tu safari ya kuomba, hasa mafungo, ndio unakuta vita inakuwa ni kubwa.
Sawa. Amen. Ndio.
Alafu kwamba wanakushambulia. Na nataka nikwambie kitu kimoja.
Kabisa kabisa. Sawa.
Maombi ili uyaone kwamba yana matokeo makubwa, ni vita utakayokutana nayo kwenye msimu wa maombi.
Amen. Amen.
Ukiona unaingia kwenye maombi, au unafanya chochote cha kimungu, au jambo lolote la kimafanikio, halafu hakuna vita, ujue hilo halitafika mbali.
Yes. Ndio. Ni kweli kabisa.
Maadui ameshaona kwamba hapo unapoteza muda. Lakini ukiona unafanya jambo na lile jambo likawa na vita, ujue safari yako iko vizuri, kwa sababu hawapigani na wewe.
Sawa. Yes.
Wanataka kushindana na mkini, wakushinda rudi nyuma.
Ndio. Aya.
Piga kifua, sema arudi mtu nyuma hapa, sema ni mbele kwa mbele.
Arudi mtu nyuma hapa. Ni mbele kwa mbele.
Umeanzisha tu kuja ngomeni, kipindi ujaja ngomeni, ni kweli ulikuwa unaumwa, lakini ndugu walikuwa wanakukubali, wako pamoja na wewe, majirani wako pamoja na wewe, unaenda kwa waganga wako pamoja na wewe.
Hapa. Sawa. Yes. Pamoja. Oh yes.
Lakini ulipoamua kuchukua hatua ya kufika ngomeni, ndugu anakuinukia.
Hapo. Kabisa kabisa.
Umepotea, umeenda kwa wachawi, umeenda Freemason.
Wewe.
Sasa unauliza swali, nilipokuwa naenda kwa waganga, mbona hamkunizuilia?
Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ujue ni vita sasa ya ufungulivu imeanza.
Ndio.
Wameona mahali ulipokanyaga ndio mahali pa ufungulivu.
Yes. Hapa.
Yamkini wakutingetinge, yamkini wakuzuirie, lakini wewe vaa sura ya kazi, Funga viguu, vikanda miguu yako, kaza kamba za viatu vyako, endelea mbele kwa mbele.
Ndio. Kazi, kazi. Ndio. Amen. Mbele.
Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu yeye hamumwezi kwa lolote, hata kama mkimkamata atapita katikati yenu.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Yeye amekazwa kutoka mbinguni, hawezi kuyumbishwa na mtu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na linapofika swala la imani, usiyumbeyumbe.
Sawa. Amina.
Kuna wimbo tulikuwa tunauimba, nasema kwamba jenga imani yako isifanyaje? Inategemea si kama ishakuwa mwanakwaya sasa, lakini Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Oh yes. Amina.
Anasema jenga imani yako isiyumbeyumbe, maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
Amen. Yes.
Leteni vita ya magonjwa, wamesimama imara.
Ndio.
Leteni vita ya maneno, wamesimama imara.
Yes. Amen.
Leteni vita yoyote, Na huo upako ni upako wa Wanangomeni.
Yoyote. Yes.
Maana Wanangomeni ni vyuma, na ni vyuma vilivyonolewa.
Vipo hapa. Vipo hapa.
Nisikie chuma kimoja kisema amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Unakuta kuna vita inainuka, kulikoni? Wameshaanza kuona kwenye ukoo kuna maafa yanakuja.
Oh yes.
Na wakienda kuangalia pale ni nani?
Sawa.
Na ndio maana kuna mtu unakuta wangapi, kuna hali huko inawatokea kwamba unakuta kuna muda yani unajikuta huumwi wala huna chochote unachokiwaza, lakini tu unakuta ujisikii tu, yani ujisikii tu vizuri, ujisikii hata kuongea na mtu, yani upo upo tu. Nyosha mkono juu na mbingu zikuone kama hiyo hali yake inakutokea, ujue jina lako liko kwenye kitabu cha ukoo.
Oh yes.
Kwa kuna muda huwa wanaamua kufanya vita kwa sababu jina limebeba roho.
Kabisa. Amina.
Narudia tena, anasema hivi, jina limebeba roho.
Sawa. Sawa. Amina.
Kwa jina lako likiwa kwenye kile kitabu cha ukoo, ujue kwamba roho yako iko chini ya umiliki wa miungu.
Ndio. Tayari.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio maana maandiko, ndio maana utaona mtu anapokuwa amekufa, kwa mfano labda anaitwa, sasa nikitolea jina hapa mfano unaweza kusema ila sio wewe, sio wewe, natoa ni mfano. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Mfano mtu anaitwa Hamisi.
Yes.
Sasa siku imefika kwamba amelala, manake amekufa.
Amen.
Uweze kusikia wanasema tunaenda kumpumzisha Hamisi. Watasema tunaenda kupumzisha mwili wa Hamisi.
Oh yes.
Kumbe Hamisi mwenyewe hayupo.
Hayupo.
Hamisi na ni ile roho kwamba imetoka.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Na ndio maana huwa kuna kitu kinaitwa nguvu ya jina.
Yes.
Kila jina limebeba roho.
Sawa. Amen.
Kajaribu kuangalia Mungu, watu walikuwa wanataka kufanya nao agano, wengi aliwabadilisha majina.
Ndio.
Walipobadilisha tu jina, na historia ikabadilika.
Yes. Ni kweli.
Kamwangalie Ibrahimu. Kabla ya kuwa Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abraham.
Yes. Amina.
Alikuwa ni kweli mtu ambaye ameunganishwa na maagano ya uganga.
Ni kweli.
Alikuwa kwenye kitabu cha ukoo wa Tera.
Yes.
Hana mtoto.
Amen.
Mke wake kabla hajaitwa Sara, alikuwa anaitwa Sarai, naye alikuwa ni tasa.
Sawa. Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Lakini unaona Mungu anapombalilishia Abraham jina na kumwita Ibrahimu, na historia inabadilika pale pale.
Yes. Amen.
Utakuwa baba wa mataifa mengi na wafalme watatoka viunoni mwako.
Ndio. Yes.
Historia imeshabadilika.
Amina.
Maana yake kwamba kumbe alipokuwa na ile jina la Abraham, Kumbe na ile roho ya utasa ikamfuatilia.
Yes. Amen. Kabisa kabisa.
Unapobadilishwa jina ukawa Ibrahimu, moja kwa moja na kuna roho ya mafanikio, roho ya baraka inakuwa imeshakufuatilia tayari.
Sawa. Amina.
Na kuanzia hapo historia inabadilika.
Amen. Sawa.
Anasema nitakufanya kuwa baraka.
Ndio.
Unapokuwa Sarai, hilo jina limebeba roho ya utasa, roho ya kutokuwa na mtoto.
Yes. Ndio.
Ukibadilisha tu jina ukaitwa Sara, moja kwa moja kizazi kinafunguka.
Ndio. Ndio.
Na wewe 2026 unapopokea jina jipya, unapokea na maisha mapya, uchumi mpya, biashara mpya, mafanikio mapya, afya mpya.
Amen. Pokea. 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 Amen. Pokea.
Suruke juu, sema napokea.
Napokea.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Sasa hilo jina, mtu mwingine unakuta maandiko anasema kwenye Isaya kwamba Bwana atakupa jina jipya litakalotajwa kwenye kinywa cha Bwana.
Yes. Amen.
Sasa ili jina magonjwa, Mungu hajaumba mtu mgonjwa hata siku moja. Jina maskini, Mungu hajawahi kuumba maskini hata siku moja.
Yes. Amen.
Mungu ameumba wabarikiwa.
Ndio.
Mungu ameumba watawala. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Na ndio maana alipokuumba akakupa kwenye mikono yako.
Amen. Yes.
Ukiangalia mkono una alama ya M, manake mtawala, manake mbarikiwa.
Oh yes.
Na ndio maana mtoto anapotoka tumboni kwa mama anakuwa amekunja ngumi.
Ndio. Sawa. Amen.
Nini tafsiri yake?
Amen.
Ameshikilia baraka zake, ameshikilia utawala wake.
Ndio. Amen.
Lakini unapokuja hapa duniani unakutana na joka jekundu lenye vichwa saba, linakuja kufunga njia saba, linakuhamisha tena, linakuingiza kwenye kitabu cha ukoo.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Wanakunyang'anya zile baraka. Badala ya kusomeka mbarikiwa, unasomeka mlaaniwa.
Yes. Amina.
Badala ya kusomeka mtawala, unasomeka mtawaliwa.
Sawa. Kabisa kabisa.
Hiyo M inaweza ikabadilika, badala ya kuwa mbarikiwa wanaigeuze na kuwa mlaaniwa.
Sawa. Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hebu nisaidie kuangalia mikono ya jirani, kuna wengine wana X, sasa hapo itakuwa ni shida. Mwangalie jirani, mwambie nina herufi gani kwenye mkono.
Ina herufi gani kwenye mkono?
Hata kama isomeki vizuri, lakini utaiona iko muundo wa M, manake mtawala.
Oh yes.
Na ndio maana baraka ya kwanza kabisa ambayo Mungu anaiachilia kwa Adamu na Hawa baada ya kuwaumba, aliwaambia zaeni mkaongezeke.
Amina. Sawa. Amen. Oh yes.
Baraka nyingine mkatawale, kwa sababu ninyi mna vipawa vya kutawala, mna nguvu ya kutawala, hamna nguvu ya kutawaliwa.
Amen. Amina. Ndio. Yes.
Ni kwamba tu mmeandikwa kwenye majina ya ukoo. Ulipokuja ukavaa mwili huu, mwili wenye asili ya wakina Masawe.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndio ukavaa kwa kina Masawe, nao kuna kitabu cha ukoo wao.
Amina. Kabisa kabisa.
Na kwa sababu hii roho imekaa mle ndani, wanakupa na jina la babu ili wakushike vizuri roho yako, wanakupa jina la babu.
Ndio. Ni kweli. Yes.
Ndio maana mtu mmoja anazaliwa anaitwa Yohana.
Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Malaika anamfuata Zekaria anamwambia, mke wako Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yohana.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kamwambia na mke wake amekuja kuzaa mama, imefika ile siku ya kumpa jina mtoto, jamaa zake wanakuja, manake ndugu na marafiki wanakuja, wana ukoo, wanataka kumpa jina la Zekaria.
Yes. Sawa. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Mama anakataa, anasema hapana, huyo ataitwa Yohana.
Yes. Amen.
Wanagoma kabisa, wanasema Bwana, katika jamaa zako zote hamna mtu mwenye jina kama hili, kwa sababu tukishamtenganisha tukamwita jina jingine tofauti na jina la ukoo, manake huyu tumemkosa kwenye kitabu cha ukoo, ameunganishwa sehemu nyingine.
Yes. Amen. Amina. Sawa. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Kabisa kabisa. Amina sana.
Ndio maana kuna watu unakuta wana majina mawili mawili, ana jina la ubatizo na ana jina la kuzaliwa.
Ndio. Oh yes.
Hebu geukia jirani, mfinye kidogo, muulize jina la kuzaliwa unaitwa nani? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Wewe hapa sasa hivi anakuambia sasa anaitwa Mariam, kamuulize jina la kuzaliwa.
Yes.
Alafu kimuulize ile jina ni la nani, atakwambia ni la bibi na yaani shangazi yake na bibi mzaa babu, sijui yule babu mzaa kitukuu. Umuulize yuko wapi, alishakufa.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa huyu kwa sababu alishakufa, ulipoitwa tu jina lake, yuko ndani yako.
Sawa. Amen.
Ukajitahidi na maombi, anafyatuka anaondoka, lakini atakuwa anakufuatilia.
Ndio. Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na ndio maana kila ukoo lazima uwe na kitabu chao. Hiyo ni lazima.
Ndio. Lazima.
Kila ukoo wana kitabu chao.
Yes. Amen.
Nani hapa kwenye ukoo wao hawana kitabu cha ukoo? Yaani lile daftari la ukoo, nyosha mkono juu.
Yes.
Ambao kabisa kwenye ukoo wenu hakuna kabisa hicho kitu.
Yes.
Huko mjini umeshaokoka, lakini utapigiwa simu, Bwana, tunawataka wajukuu kwa watoto wako nao watolee mchango.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Tuandike, na wakikosekana pale watakufuatilia vibaya mno, wataanza kusema umejitenga na ukoo.
Yes. Oh yes.
Hivi kuna siri gani kwenye ile daftari kuingia, ili kwamba mizimu iendelee kuwafuatilia?
Ipi? Amen.
Sasa habari njema ni kwamba 2026 tunapokea majina mapya, tunabadilishwa majina, na tukibadilisha majina leo, majina yetu yanakwenda kuingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, kitabu cha watu wa kupata.
Sawa. Ho. Yes. Sawa. Oh. Leo. Amen. Amina.
Hautakosa tena kuanzia leo, utapata.
Utapata. Utapata.
Umewekwa kwenye fungu la kukosa, leo unatolewa kwenye fungu la bahati mbaya, unatolewa unaingizwa kwenye fungu la kupata.
Ndio. Je. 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 Amen.
Nasema utapata chochote unachokitafuta, chochote unachokihangaikia utakipata ndani ya mwezi wa kwanza, mwezi kama huu, tarehe hizi utapata mafanikio, utapata baraka, utapata maendeleo, utapata wateja, utapata elimu, utapata watoto, utapata, utaenda kwenye fungu la kupata.
Amina. Chochote. Yes. Utapata. Ndio. Utapata. Ndio. Utapata. Pokea. Pokea. Utapata. Utapata. Yes.
Hebu sema napokea na Yesu anisaidie.
Yes. Napokea na Yesu anisaidie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Imepita mwaka kulikuwa unakosa hata kwenye wateja. Kwa hiki kitabu cha ukoo kikuunganisha kule, wanawaweka kwenye fungu la kukosa, na ndio maana unakuta maisha yenu yote ni ya kufanana.
Sawa. Kabisa kabisa. Ndio.
Umeokoka ni sawa, lakini kuna kitu fulani ambacho unakipitia, ukijaribu kuangalia ndio kitu ambacho kinajirudia rudia kwenye ukoo.
Ni sawa. Oh yes. Kabisa kabisa.
Unaweza ukaokoka ni sawa, lakini kwa sababu kwenye vitabu vya ukoo mmeandikwa kwamba watoto wa kike hawatakiwi ndoa, yaani vingine vyote, kama ni biashara utapata, kama ni afya utapata, lakini inapokuja kwenye swala la ndoa, agano linagoma na mko mlenda.
Ni sawa. Sawa. Amen. Oh. Ndio. Ndoa.
Unafika unaomba, unapiga na magoti, unakemea, unakatakata, unachinja, unabomoa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Anajitokeza mchumba na yuko serious, nitakuoa.
Serious.
Sasa kwa sababu jina lako liko pale kwenye kile kitabu, manako unapotaka kuingia ukurasa mpya kule, kumbukumbu inagoma, taarifa zako kule ni kwamba utakie kuwa na mume.
Sawa.
Kuna chochote tu kitu kitatokea hapa katikati, uchumba utavunjika, kila kitu kitaharibika.
Amen. Oh yes. Amen.
Wamekuweka kwenye kitabu cha umaskini kwamba mtakiwi kufanikiwa kwa viwango vikubwa.
Ndio. Yes.
Unakuta utapambana kimaombi, utapambana kufanya kazi, utajituma kufanya biashara, hulali wala usinzii, ni mtu mpambanaji, lakini unakuta utapata ndio, lakini kile ulichokipata watakunyang'anya.
Sawa. Ehe. Ndio. Yes. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna kitu tu kitatokea hapo katikati. Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Ndio. Amina sana.
Aidha biashara kuanguka, au tu ikatokea umeleta mzigo alafu wateja waliokuwa wameweka oda wote wanakimbia, ili mradi tu kwamba kila kitu kiharibike.
Ni kweli? Yes. Kabisa kabisa. Ndio.
Umeandikwa kwenye kitabu cha kuto kujenga kwamba mtaki kujenga nyumba.
Yes.
Unakuta ukajipambana hapa mjini, ukapambana na maombi, ukajituma na maombi, ukanunua hata kiwanja, ukaanza na ujenzi.
Sawa. Yes.
Kuna chochote tu kitu kitatokea ili kwamba ile nyumba hata kama ulikuwa umefika hatua fulani, utachukulia mkopo kwamba nimalize.
Kabisa kabisa. Ndio. Ni kweli?
Kuna mtu anasema nachukua mkopo nimalize hii nyumba, lakini utashangaa ghafla ule mkopo, na kuna namna fulani ulikuwa umeshajiseti kwamba nitalipa kupitia hapa, unakuta vyote vinakataa.
Yes. Yes. Vyote.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Hatua ya mwisho, benki wanakuja wanaandika pale kwamba nyumba hii inauzwa, inauzwa na benki.
Amen. Oh yes.
Umerudi tena sifuri.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Kwa nini? Kwenye kitabu cha ukoo kuna kumbukumbu na waliweka na muhuri kwamba hatakiwi mtu kujenga nyumba, na hata kama ikatokea ukajenga kwenye ile nyumba hutakaa kwa amani.
Sawa. Oh. Yes. Amen. Ndio.
Kutakuwa tu kuna vurugu, kama sio upande wa watoto ni upande wa ndoa, kama sio upande wa ndoa, yani mambo yako yatakuwa hayaendi vizuri.
Yes. Kabisa. Yes. Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Na ndio maana utakuta kuna watu ambao ni yani wanapenda kutoa kwenye ukoo.
Sawa.
Kikitokea chochote, Bwana tuma huku, tuna hiki hapa, tunaandika majina ya wanafamilia.
Yes.
Sasa wewe ndio unaiona, unakuta tu msukumo, mtu anatuma hela, anasema nataka nitume kuliko wote.
Yes. Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio ile mizimu sasa pale inapata mkondo kwamba aha, kumbe wewe ndio umefanikiwa kuliko wote, si ndio?
Hapo.
Watakuletea mashambulizi ya kila aina.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mimi sikukatazi kutuma kwenye ukoo, ila tu nakuelekeza hata kama unapofanya, kwa sababu leo jina lako litatoka kule, utashangaa kinawaka kule kijijini, utatarajia, utashangaa unaambiwa, Bwana hatukutaki tena, hatuna haja na wewe tena.
Sawa. Yes. Leo kiwake. Yes.
Waambie shauri yenu, nimeshaingia kwenye ukoo mpya, ukoo wa Yesu Kristo.
Pia.
Lakini hata kama ukituma, tuma kimaombi.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Pana siri kubwa sana pale.
Yes.
Kwa sababu pale ndio unaunganisha uchumi wako. Ndio maana unakuta wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji unapomwendea hakukabidhi naye, kuna vitabu anakuwa na vitabu vyao.
Sawa. Amen. Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na kwa sababu ameshajua kwamba tuwazingire zingire watu, watuone kwamba na sisi ni wana wa nuru.
Yes.
Kwa ni Mungu anasaidia, wanakuambia na Mungu asaidie.
Yes.
Kuna wengine unakuta mpaka na Biblia wameweka pale.
Kabisa kabisa.
Unakuta mpaka na Qur'ani wameweka pale. Ukiona kitabu kitakatifu umoyo wako unatulia.
Hapo.
Kumbe ni maigizo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Kabisa kabisa. Amen.
Ndio maana watu wanapoenda wanakuambia lete kiingilia pori.
Ndio.
Ile pesa huwa hawapokei mkononi.
Hapo.
Atakuwekea kibuyu au atakwambia weka pale.
Yes. Hapo.
Nini tafsiri? Au weka kwenye kile kitabu.
Yes.
Unakuta ni kitabu kimefunguliwa, kwambia weka pale. Nini tafsiri yake?
Yes.
Jina lako linaingia pale.
Pale pale.
Ili ile miungu izidi kukufuatilia kila kunapoitwa leo.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na kuna watu wako hapa kipindi wanajihangaikia kutafuta kwa waganga wa kienyeji kwamba wapone wafunguliwe.
Sawa.
Walisai kufanya hicho kitu.
Ni kweli.
Kwa unakuta ile mizimu ile mganga, ile miungu ile mganga, inakufuatilia kila kunapoitwa leo.
Yes. Ndio.
Leo ukiyapokea mafuta ya leo, moja kwa moja kilinge kinawaka moto.
Waka.
Wakiangalia ni nani, wataona jina lako linatolewa, watanyanyuka, vilinge viwake vibaki hivyo hivyo.
Ndio. Aya. Viwake.
Sasa 2026 ni mwaka wa kupewa jina jipya.
Sawa. Amen.
Na jina jipya tunalipata wapi?
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwenye zile njia saba tulizofundishwa na baba yetu ya kwamba kuna njia saba za kufanikiwa.
Sawa. Amen.
Na zile njia mbili za mwisho, ya sita ilikuwa ni madhabahu ya kudumu, ya saba ilikuwa ni madhabahu inayotembea.
Yes. Amina.
Kwa sababu ukitaka uingie kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, ni lazima ujiungamanishe na ujenzi wa madhabahu.
Sawa. Amina.
Kitabu cha Ezra, tunakimbia haraka haraka. Ezra ile sura ya 5, tutaanzia pale mstari wa kwanza mpaka wa 4, tukimbia kwa spidi.
Kitabu cha Ezra sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Tumwekee maiki vizuri sana hapa, tunaenda mwishoni kabisa.
Kitabu cha Ezra sura ya 5 na mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwako Yerusalemu na Yuda, waliofanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli.
Sawa. Ndio. Sawa.
Mstari wa pili. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu.
Ndio. Wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kwamba waliwafanyia unabii kwa ajili ya nini? Ujenzi nyumba ya Mungu.
Ujenzi.
Na kwenye ujenzi wa nyumba ya Mungu, utajaribu kwenda, ukienda pale ule mstari wa 4, utaona yanadaiwa majina ya watu wanaofanya ule ujenzi.
Sawa. Sawa. Amen.
Kwa nini majina yale yanadaiwa?
Yes.
Kwamba watu hawa sasa wanapoamua kujiungamanisha na madhabahu, manake majina yao yanatolewa kwenye kile kitabu cha ukoo na kilichobebwa kwenye madhabahu za ukoo, wanaingizwa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo.
Amen. Yes. Sawa. Amen. Amina.
Ambapo kwamba kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ni muda wetu hautoshi, lakini utaona maandiko yanasema Mungu alikuwa amewaelekezea uso wake wale watu ambao walijenga madhabahu.
Ndio. Yes. Amina.
Mungu aliwaelekezea uso wake.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwamba wale watu ambao ukitaka uingie kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo 20 na 26 na jina lako libadilike, cha kwanza ni kujenga madhabahu.
Sawa. Amen. Yes. Amina.
Kwa sababu ndio maana unakuta hapa kuna utaratibu mzuri sana kwamba unapochukua ile kadi ya ujenzi moja kwa moja unaandika majina yako pale.
Yes. Yes.
Na hauishi kuandika tu pale, lakini pia unaandika na kwenye karatasi nyingine.
Ndio. Amina.
Ili kadiri unapozidi kujiungamanisha, unapozidi kupunguza, na vile vile kwamba majina yako yanakuwa kwa madhabahu, umeshajisajili.
Yes.
Kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwamba ziko madhabahu za miungu zimeshikilia majina ya watu, na kuna vitabu vyao vya kimaagano.
Zipo. Vipo.
Sasa ili utoke kule, lazima ujisajili kwenye madhabahu ya Yesu Kristo.
Sawa, Amen.
Unajisajilije?
Yes.
Ni kuchukua hatua ya kujenga.
Ujenzi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana hao wajenzi kwamba manabii hao na Hagai utamuona.
Sawa.
Unamuona kwenye Ezra hapa kwamba nabii Hagai naye alikuwepo.
Yes.
Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza, unamkuta Hagai mwenyewe, maandiko anasema neno la Bwana likaja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema.
Yes. Amen.
Ilikuwa anasema nini? Ujenzi.
Ujenzi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Nataka tu kwa ni Justus nisomee pale ule mstari Hagai sura ya kwanza.
Yes.
Nisomee pale kuanzia mstari wa 6.
Nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Sasa tulifundishwa zile njia saba.
Sawa.
Njia mojawapo ilikuwa ni kilimo.
Kilimo.
Sasa unaona hapa maandiko anasema ninyi wakulima mliofuata njia ya kilimo, mmepanda mbegu nyingi, mnavuna kidogo.
Yes. Kidogo.
Waliokuwa na ile njia ya kilimo, wanaotegemea njia ya kilimo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kwamba wale wanaotegemea kilimo, waliokimbilia njia ya kilimo, mmepanda mbegu nyingi, mnavuna kidogo.
Sawa. Kidogo. Mnakula lakini hamshibi.
Sawa.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Ndio. Ndio.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Sawa.
Na yeye apataye mshahara.
Hii ni njia ya pili.
Yes.
Njia ya ajira.
Ajira.
Na sasa una kumbukumbu vizuri zile njia saba?
Tunakumbuka.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Manake na wewe ambaye unategemea njia ya ajira, ukipata mshahara,
Yes. Apata mshahara, ili kuitia katika mfuko uliotoboka toboka.
Sawa. Manake pesa inapitiliza, Haikai.
Haikai. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na kuna watu wana hilo tatizo.
Ndio.
Unakuta ukipata tu pesa, pesa yako haitulii.
Yes. Haitulii.
Ukipata 100,000, ukishatoa tu 10,000, yani asubuhi haifiki, Pesa yote imeshaisha.
Yes. Haifiki. Kabisa kabisa.
Kuna mtu anapata pesa, akiingia pale Kariakoo hatoki na chochote.
Yes. Ni kweli kabisa.
Alafu ukija ukikaa, ukiangalia unasema nimenunua kiatu sawa, ni shilingi kadhaa.
Sawa. Hapo. Sawa.
Nimenunua gauni ni shilingi kadhaa.
Sawa.
Lakini unakuta pesa ambayo huijui ilikoishia ni nyingi kuliko ulionunua vitu.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Unapata pesa, unaenda kufanya mahitaji yako.
Ndio.
Ukija kupiga mahesabu yale mahitaji ulionunua, pesa ambayo huioni ilikoenda ni nyingi kuliko yule ununua mahitaji.
Yes. Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu utaona kwamba nimenunua mchele hapa kilo 10 shilingi 20,000 au kama shilingi kadhaa.
Sawa. Oh yes. Sawa.
Nimenunua hapa sukari hii hapa. Alafu ukiangalia kwamba nilikuwa na 200,000.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia unakuta mbona hivi vitu nilivyonunua thamani yake ni kama 100,000 hivi, 100,000 na hii nyingine iko wapi?
Ndio. Wapi?
Unakuta ujui.
Ujui.
Yaani hata ukitafuta mahesabu ipati.
Kabisa kabisa.
Umetumiaje tumiaje ujui. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Haleluya kubwa kabisa.
Amen.
Watu wengi wao wanapotezea, wanasema nitakuwa tu nimetumia.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Haujatumia, kuna watu wamevuta.
Wapo.
Madhabahu inakataa kufanikiwa.
Ndio.
Yeyote aliyekula pesa yako, yeyote aliyekula tajiri wako, leo atapega na ataachia pesa yako.
Yoyote. Yoyote yule. Achia.
Ataachia mafanikio.
Achia.
Ruka juu sema achia.
Achia.
Sasa anasema ya kwamba na yeye anayetegemea njia ya ajira, ambapo kwamba yeye ni mwajiriwa, anapata mshahara na kuutia katika mfuko uliotoboka toboka, Inapitiliza.
Sawa. Yes. Toboka toboka.
Mstari wa 7 anasema kwa sababu gani?
Bwana wa majeshi asema hivi.
Anasemaje?
Zitafakarini njia zenu.
Tafakarini njia zenu.
Yes.
Njia ya kilimo itafakari.
Sawa.
Njia ya biashara itafakari. Njia ya ajira itafakari. Njia ya kipaji.
Yes.
Una kipaji.
Ndio.
Kuna mtu unakuta sasa bwana, mimi bwana talanta yangu ni ufundi. Na ndicho ambacho niko nacho na ndicho ninachokifanyia kazi.
Sawa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Lakini hii njia ambayo unaitumia ulionayo imekupa mafanikio gani?
Sawa. Tafakari.
Unakuta hakuna.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anasema tafakarini.
Oh yes.
Mkisha tafakari nini mfanye?
Pandeni milimani.
Pandeni milimani.
Mkalete miti.
Mkalete miti.
Mkaijenge nyumba.
Shida ni moja tu.
Moja tu.
Taka hizi njia zenu, njia ya kilimo ifanikiwe, njia ya biashara ifanikiwe, njia ya ajira ifanikiwe, njia ya kipaji ifanikiwe.
Yes. Ndio. Sawa.
Tafakari, panda mlimani, lete miti, jenga nyumba, nyumba ya Mungu.
Sawa. Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Hebu sema ujenzi.
Ujenzi.
Ujenzi ndio njia pekee, ujenzi wa madhabahu ndio njia pekee itakayokufanya Mungu awe upande wako.
Ujenzi. Amen.
Na kuna watu wengi sana walipoifuata njia ya ujenzi wa madhabahu, ndiyo Mungu alitumia kubadilisha majina yao.
Sawa. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Anajenga madhabahu, Mungu anamtokea, anasema kwa sababu umejenga tu madhabahu, jina lako kuanzia sasa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli.
Sawa. Sawa. Amen. Yes. Amen.
Manake kwamba aliyebarikiwa na Mungu kuanzia sasa. Historia imebadilika.
Amina.
Na ni nini kimetokana? Chanzo ni nini? Ujenzi.
Ujenzi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ibrahimu kutoka kwa baba wa familia mpaka kwenda kuwa baba mataifa, kilianzia wapi?
Yes. Ndio.
Ujenzi wa madhabahu. Pamoja na kwamba Mungu amemtokea, akamwambia kwamba nitakubariki, nitakufanya kuwa baba mataifa mengi, lakini uone zile baraka zinakuja kabla hajajiungamanisha na ujenzi wa madhabahu.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Kwa hiyo ukitaka